Sijui mwanangu anaumia, mwanangu anaumia. Kama anaumia mpeleke basi Bamako. Alafu alitakiwa aongee alivyoachana na Harmonize tu ndio alitakiwa aongee.
Kajala amepongezwa na baadhi ya watu
Wanampongeza Kajala wanamchora tu. Mbona wanichora chora baby, unajua sasa
Harmonize uko wapi kwani?
Wewe unajua Harmonize yuko wapi? Au chawa? Harmonize hujui yuko wapi?
Yaani kipindi kile wameachana inabidi aongee.
Wala ndo angetoa dukuduku zake. Umenisoma?
Bado ilikuwa ya moto.
Lakini sasa hivi mwanao yuko na Marioo. Wewe hatujui kuna nani? Mwanangu analalamika. Why? Kwanza sina tuhusu nini?
Wananichukuliaje kwamba mimi nimeshare mwanamume na mamangu?
Kwa nini unapata nafasi kwenye mfumo wa akili yako ukafikiria vitu vilivyopita na Harmonize? Why? Harmonize mbona yuko kimya na yuko hapa mjini? Alafu mama mtu unahojiwa na waandishi unalia yani. Anajibebisha bebisha tu mwenyewe, anajikuna kuna, anajiwashawasha kila kukicha. Umenisoma? Wewe unaacha kuzungumzia muziki wa Marioo ukafika mbali, unaacha kupromo albamu ya Marioo ikafika mbali, unakaa kwenye media unaanza kujiliza
Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Watoto wenzangu wote wananichukuliaje kwamba mimi nimeshare mwanamume na mamangu? Wananichukuliaje kwamba mimi nimeshare mwanamume na mamangu? Akaniambia hii itaendelea kunila maisha yangu yote. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo anaweza kaa anaviongea ni kimoja kimoja, ndio unakuja unaelewa kwamba huyu mtu yani anaumia.
Kajala kama Kajala bwana anasema kwamba Paula anaumia kweli kweli anaposikia maneno kwa watu kwamba yeye Paula ameshare mwanaume moja na mama yake, kitu ambacho kilimtoa machozi Kajala. Bila shaka wengi mnaona kwenye picha hapo Kajala akimwaga machozi baada tu ya yale maneno ambayo anaambiwa na Paula kwamba watu wanasema hivi na hivi kwamba mimi nimeshare mwanaume moja na mama Paula. Kwa hiyo anaumia sana, ndio maana Kajala kama hivi anamwaga machozi. Nikaona nimtafute meneja hapa, meneja Dingano. Okay, bwana meneja Dingano, hali gani?
Asante.
Shwari kabisa. Sawa, jambo kubwa ni Kajala. Bila shaka umeona kabisa Kajala akimwaga machozi mtandaoni kwamba yeye Kajala anaumia kweli kweli anaposikia maneno kutoka kwa binti yake akizungumza kwamba anaumia sana anaposikia maneno kwa watu kwamba yeye Paula ameshare mwanaume mmoja na mama yake. Labda wewe kwa mtazamo wako unaonaje mambo kama haya yanapozungumzwa na Kajala kulingana pia na mambo mengi yanavyosambaa?
Kwangu mimi angekaa kimya tu.
Kajala angenyamaza kimya kabisa.
Asingewapa watu faida. Mbona Harmonize hawezi kuongea kitu chochote? Mbona hadisi kitu chochote? Yeye kwa nini kila siku anamchokonoa Harmonize?
Kajala amezungumza sika ni kwamba anamchokonoa Harmonize hapo.
Anatuaminisha sisi nini maana yake? Kwamba kimefanyika iko kitu. Kwa sababu kama kitu hakijatokea, unaumia nini?
Ya kumwaga machozi.
Kwa nini kuongea kipindi kile? Yeye yuko na Kajala, yeye yuko na Harmonize, yule mwanawe yuko na Rayvanny. Kwa nini sasa hivi mwanawe yuko na Marioo? Mimi nafikiri yeye na mwanawe atapata tulizo kutoka kwa Marioo na kusahau yote aliyotendwa. Nikikufikiria mimi hivyo. Na penzi jipya mara nyingi unavotoka ulikotendwa unatafuta sehemu ambayo wewe unaamini kabisa utapata sehemu salama. Sasa inavyoonekana kwamba mtoto wake bado hajapata sehemu salama. Ndio maana anaumia na ndio maana mpaka sasa hivi anaumia. Kwamba kwa nini niko inaonekana kwamba kule upande wa pili apate kile kitu anachokihitaji. Kama uko kwangu, si ndio bana, unawaza nini? Unaumia nini? Kwa nini unapata nafasi kwenye mfumo wa akili yako ukafikiria vitu vilivyopita na Harmonize? Why? Harmonize mbona yuko kimya na yuko hapa mjini? Alafu mama mtu unahojiwa na waandishi unalia yani. Yaani kana kwamba unatuektia. Si ndio bana?
Kwani kumwaga machozi ni kuact pale?
Of course sasa pale ana act. Mtoto wake yuko na Marioo. Tunachokijua sisi yeye mwenyewe yuko na mambo mengine. Harmonize yuko na mambo mengine. Iko ndo tunachokijua sisi. Kafanya mambo yako, tufanye mambo yetu. Umeona Harmonize ameongea kwamba amechitiwa au amefanywa hivi au amefanywa hivi. Akitoa video kidogo, anawashwa. Akifanya hivi, mimi nimemuosha, nimemsafisha. Wewe umemsafisha, hadi msafisha Mwenyezi Mungu akamleta duniani. Wewe ni nani? Na atamtoa Mwenyezi Mungu peke yake. Wewe umesafisha nani? Kama umeshindwa kusafisha kibanzi chako utaiweza boriti? Haya, leo unatuambia kabisa mtoto wako analalamika. Wewe umemsafisha vipi sasa Harmonize? Anajibebisha bebisha tu mwenyewe, anajikuna kuna, anajiwashawasha kila kukicha. Umenisoma?
Wewe unaacha kuzungumzia mziki wa Marioo ukafika mbali, unaacha kupromo albamu ya Marioo ikafika mbali, unakaa kwenye media unaanza kujiliza Alafu alitakiwa aongee alivyoachana na Harmonize tu ndio alitakiwa aongee.
Yaani kipindi kile ameachana inabidi aongee.
Wala ndo angetoa dukuduku zake. Umenisoma?
Bado ilikuwa ya moto.
Lakini sasa hivi mwanao yuko na Marioo. Wewe hatujui kuna nani? Mwanangu analalamika. Why? Kwanza sina tuhusu nini?
Ni kwamba yani Paula kama Paula, yani Paula anaumia anaposikia maneno.
Aya, anaumia nini? Labda nikuulize wewe mwandishi.
Yale maneno ambayo yanaongelewa na watu.
Sasa maneno angeumia Diamond, angekufa Diamond. Maneno angeumia Harmonize, angekufa Harmonize. Jinsi wanavyotukanwa kwenye mitandao.
Maneno.
Umenisoma sijui jinsi wanavyotukana kwenye mitandao, jinsi wanavyoandamwa kwenye mitandao, mitusi kila kukicha. Wao wangekaa kwenye media wakaanza kulalamika na kule, jamani punguzeni matusi. Sisi ni wasanii wenu. Mbona wao waongei? Wanawaacha mafans kwa sababu fans ni kila mtu anamosha kuongea. Mara ya mwisho ninachokikumbuka mimi anacholalamika yeye, si ndio bwana? Kuna jahazi la wanamama walikuwa wanamwambia Kajala, nimesoma sijui, mtoto lelewi hivi.
Yaani watu walikuwa wanamwambia Kajala.
Tena mafansi watu wazima wenzake. Sawa bana, mtoto lelewi hivi. Sawa. Usitake maisha uleishi wewe na mtoto aje kuishi hivi hivi. Si ndio bana? Analalamika nini sasa? Kwa hiyo kama umeanza kumtroduce mtoto kwenye mitandao mapema, alitegemea nini? Anategemea nini mama mtu? Angekuwa busy kumtia shule. Angekuwa busy kutomwambia ajiudu, aachane mambo ya mtandao. Si ndio? Sasa okay, katoka kwa Rayvanny, kaenda kwa Marioo. Akitoka kwa Marioo ataenda kwa nani? Kesho na kesho kutwa mwanangu analalamika alikuwa furahii penzi la Marioo. Sisi hatuhusu. Walivyotongoza sisi tulikuwepo. Wanakula msosi sisi tunakuwepo.
Kwa Marioo.
Kwa hiyo wakimwagana, wakizinguana wanaanza kutupa sisi kesi za mtaani huko. Mimi mtoto wangu alikuwa apati penzi la furaha, alikuwa apati kipindi hicho chote yuko ndani mle. Mlikuwa mnachukua nini? Hayo mambo yalitokea kipindi cha Rayvanny na Harmonize. Sawa bana. Harmonize yuko na Kajala, Rayvanny yuko na Paula. Si ndio? Kipindi kile ndio itakuwa mama azungumze. Kwa sababu ndio tayari mshike mshike ilikuwa mwingi sana kipindi kile. Sasa hivi mambo yameshapoa, tuko busy na Mwambino, tuko busy na Alikiba, tuko busy na Harmonize. Muziki ndio tunataka sisi. Mambo yao mahusiano hatutaki sisi. Wengine tunasikia wameachika huko sijui walazimisha mapenzi. Hayo mambo si hayatuhusu. Nenda studio, toa ngoma, ndo mambo tunayotaka sisi mafans. Tuuchambue muziki.
Sio mambo kama haya, sijui mwanangu anaumia.
Mambo ya kuchambua familia, sijui mwanangu anaumia, mwanangu anaumia. Kama anaumia mpeleke basi babako. Mimi naona kabisa wale wana stress. Sawa bana. Unajua Harmonize wale watu anawaumiza mno. Sawa? Yaani wanaumia. Yaani Harmonize wale watu anawatia shida. Anawatia kashikashi, anawapa stress. Umeelewa sijui? Hawana amani ya moyo huu mji. Kwa mambo anayofanya mwanaume kule mbele. Sawa?
Harmonize uko wapi kwani?
Wewe unajua Harmonize yuko wapi? Au chawa? Harmonize hujui yuko wapi? Hata mtoto mdogo nikimuuliza hapa Harmonize swaba ananiambia Harmonize yuko wapi? Sawa bana. Kwa hiyo anawaumiza sana.
Mimi sijui
Utajua basi aliko. Wewe mwandishi utafahamu yuko wapi. Umeelewa sijui? Kwa hiyo anawaumiza sana. Na bado hajashuka mjini hapa na yule mwali. Tunachokitaka sisi ni kumwona Harmonize ana bang na demo mwingine. Na huyo demo mwingine akizingua tunapiga chini, tunaleta demo mwingine. Na sasa tuna hata habari kwa jibu. Sisi tunapepea tu.
mjibu chochote.
Yule Mnyarwanda naye akizingua tunapiga chini, tunaenda Italy.
Kwa hiyo sawa, kwa hiyo Mnyarwanda akizingua mnapiga chini, mnaenda sehemu nyingine kabisa. Meneja Dingano unasema kwamba yule unasema kwamba Mnyarwanda akizingua mnapiga chini, mnaangalia harakati nyingine.
Ndogo tu kwetu. Wao ina jamba mbamba. Ukitusaliti tu, hasa ukitusaliti kimuziki. Si kutusaliti kuna mambo ya kawaida ishu ndogo tu. Tukiona tu kwa upande wa pili unapepea.
Kajala amemwaga machozi na wanasemaga kwamba machozi ya mtu mwenye haki hayapotei bure. Sasa haya machozi ya Kajala unadhani yatapotea bure kweli? Yatapotea bure ama kuna kitu ambacho kitaonekana hapa katikati?
Mwenyezi Mungu analipa hapa hapa.
Ati?
Ukifanya baya hapa hapa tunaenda kuhesabiwa kule. Sawa.
Kwa hiyo malipo ni duniani.
Kwa alichokifanya kitamtesa sana na atalia sana. Kitamtesa sana na atalia sana mpaka atatoka machozi ya damu.
Atalia sana.
Sana. Bado sana mbona?
Wale ambao wamempongeza Kajala kuongea jambo kama hili unawaambiaje? Kwa sababu Kajala amepongezwa na baadhi ya watu
Wanempongeza Kajala wanamchola tu. Hata Harmonize mwenyewe uongozi ulimwambia stop, piga kazi, mwacha ongee. Kwa hiyo wanemsupport yeye kwa alichokiongea, sawa bana, wanamchora tu. Mbona wanichora chora baby, unajua sasa. Kwa anajichola mwenyewe, anajitekenya mwenyewe, anajinawisha uso mwenyewe. Ana mpya. Sasa wewe utamsikiza Kajala sasa hivi kwa anachokizungumza kile? Yuko siku kwenye sherehe Harmonize pale Naogopa hiyo. Anajiachia naogopa. Why? Sisi tumeshapiga chini bana. Unamwogopa nani? Wewe endelea tu kufanya mambo yako.
Kwa hiyo wanaompongeza wanamchora.
Baba, kila siku wanafiki ndio ambao wanakuchola wewe.
We
Wanakuona, PTV mwanangu baridi. Mbe mwenzako kwenye moyo kimekunja ni kitu fulani kama pini na kikunjuki hicho. Wanamchola tu.
anavolia pale au?
So mbona mwambie anayefanya sasa hivi? Jamaa zake wanamchola tu, safi bigi, safi bigi. Wanamchola tu. Wao wanataka mtonyo. Sifio pate mtonyo.
Lakini jambo ambalo limeshangaza mashabiki ni pale ambapo Harmonize hajasema chochote, Harmonize kanyamaza tu kuhusu Kajala kumwaga machozi. Kwa nini Harmonize maarufu kama Konde Boy hajajitokeza hadharani Harmonize kusema chochote? Kwa nini Harmonize amenyamaza?
Unakiona hichi?
Kwamba ni vyema Harmonize angesema chochote kuhusu hiki.
Unakiona hichi? Wanaume tumewekewa hichi.
Koromeo
Melo. Unaelewa maana hichi? Kufunga bakuli kwa mambo ya mahusiano na mambo mengine ya maisha. Kwa hiyo Mnyamwezi kuna watu wa kuwajibu kimziki na kikazi. Hatuwezi kumjibu yule mtu. Mimi siwezi kuzungumzia utaila kama huu. Sawa. Haya mambo yenu binafsi ya ndani sana tuhusu nini? Yanatuhusu nini sisi? Mkivoenda gym huko, mkivobusiana huko, mkivoenda huko, mkivoenda huko, sisi tunawaona.
walikuwa wanaenda gym pamoja.
Kimpango wao wanavolishana pizza, sisi tulikuwepo. Mbona watu waambie tulimkula pizza, tumefanya hivi, tumefanya hivi, tumefanya hivi. Ila upumbavu unakuja kutuaminisha sisi mafans wa Konde Boy tujue unachokiongelea ni nini. Tumeshajua. Mnyamwezi haribi content hata siku moja. Hii ngoma ya kwetu na huu mwaka wa kwetu, hamna mtu wa kupita hapa mbele yetu hapa. Sawa, tutafanya chochote mnachokijua nyinyi. Hawamshushi Harmonize.
Kwa hiyo lengo ni kumshusha Harmonize ama kuongea ukweli?
Sasa wewe kweli mama mtu kama yule pale anakaa kwenye media anasema mimi na mwanangu analalamika, mimi na yeye tumeshia mwanaume mmoja. Hivi inakuja akilini? Ah, tufanye sawa, kwa mfano kimeshafanyika. Ndio na kitu juzi. Alafu bana maisha yashaenda. Muda ushapita. Sasa hivi tuko na single again, tumeshasahau hayo mambo sisi. Tuko na Zanzibar, kwa sababu tuko na goma jipya sasa hivi tunaletewa Marekani huko, tuko Miami, kwa Miami Florida tunakula za kupiza huko na mabata huko. Sisi hatujali mambo ya bongo yanazungumzika vipi. Sema Harmonize hana akili kimpango wako. Mwanangu analalamika kimpango wako. Mwanao analalamika kwa anakula raha kule mjengoni kwa Marioo. Kama ingekuwa anala nje anapata shida sawa. Lakini ndo kwanza anakula bata kwa mpenzi wake.
Ile Marioo.
Sasa analalamika nini mama? Mimi nilifikiri Paula ndo akae kwenye media azungumze hivyo vitu.
Yaani Paula angeongea mwenyewe.
Sio mama. Sasa mama, wewe mtu mzima mwenye akili zako unakaa kwenye media unaongea vitu vya kijinga bana. Ah, tuendani huko bana.
Sasa Paula angeongea yeye mwenyewe imekaaje hii?
Ndio anavyosema yeye kwamba mwanae analalamika. Sasa angekaa mwanawe kwenye media. Sio yeye. Yeye mtu mzima, umri umeshaenda, anatakiwa akae pembeni amwachie Paulo media sasa hivi. Yaani ushauri wangu, Kajala kaa pembeni. Jikite kwenye mambo yako ya biashara pamoja na movie. Mtu mzima, hizi kikikiki wala zikufai. Mwachie Paula alete kiki kwa Marioo.
Kuongea ukweli ni kiki.
Sio kweli ule. Hamjichetua mwenye akili zake. Unajua kuna kila furaha choka za supu.
Kwa hiyo alikuwa anazima content ya Harmonize ama ni nini hapa?
Mtafute sasa yeye umuulize. Kitu gani kilikuwa mliza?
Okay. Basi jambo kubwa ilikuwa ni Kajala kumwaga machozi kwamba Paula anaumia kweli kweli the way anavyosikia watu mbalimbali wakizungumza kwamba Paula ameshare mwanaume moja na mama yake. Ndio kitu ambacho kilipelekea ama kilichangia Kajala kumwaga machozi. Mtazamaji, kama mnavyoona hivyo, Kajala akimwaga machozi kuhusu yale maneno ambayo yanaendelea kuzungumzwa mtandaoni kuhusu Paula si kushare mume mmoja na mama yake. Ndio maana Kajala amemwaga machozi kwa niaba ya Paula. Kwa hiyo mama kama mama ameamua amwage machozi, lakini ndo hivyo, kila mtu anatoa maoni yake, huyu anatoa maoni haya, huyu anatoa maoni haya. Kwa hiyo mtazamaji, na wewe una lipi la kuzungumza baada ya Kajala kumwaga machozi kama hivyo kuhusu sakata ambalo linaendelea? Lakini tumwachie yeye Kajala, Harmonize pamoja na Paula wapambane wao wenyewe, tujue sakata hili litafika wapi. Na hii ni PTVTanzania. Comment hapo chini ni muhimu sana kuhusu Kajala kumwaga machozi, au sio? Kajala yuko sahihi kumwaga machozi ama Kajala angenyamaza tu akafunika kombe mwana haramu apita, au sio?
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamondplatnumz. Yeah.
Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa.
Acha Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.